DW Habari za Afrika.
Nairobi. Rais William Ruto wa Kenya ameahidi kupunguza matumizi ya serikali kwa jumla ya shilingi bilioni 177 ambazo ni sawa na dola bilioni 1.39 katika kipindi cha mwaka wa fedha kinachoanza mwezi Julai. Hatua hiyo anaichukua wiki kadhaa baada ya maandamano makubwa kushuhudiwa nchini humo ya kumlazimisha aondoe muswada wa fedha wa mwaka 2024. Serikali ya Kenya pia itaendelea kukopa kiasi shilingi bilioni 169 kufidia pengo la shilingi bilioni 346 lililotokana na hatua ya kuondolewa kwa muswada wa fedha. Ruto katika hotuba yake kwa taifa leo mchana iliyoonyeshwa moja kwa moja kwenye televisheni alisema nakisi ya bajeti ya nchi hiyo sasa inatarajiwa kufikia asilimia 4.6 ya pato jumla la ndani katika mwaka wa fedha wa 2024 na 2025. Miongoni mwa njia zitakazotumiwa na serikali kupunguza matumizi ni pamoja na kufutwa kwa mashirika 47 ya serikali pamoja na idadi ya washauri serikalini kupunguzwa kwa asilimia 50 haraka iwezekanavyo, huku safari zisizokuwa za lazima za maafisa wa serikali zikisitishwa. Niamey. Watawala wa kijeshi wa Mali, Burkina Faso na Niger watakutana kesho Jumamosi katika mkutano wao wa kwanza wa kilele tangu kuchukua kwa nguvu madaraka katika mataifa yao kupitia mapinduzi. Taarifa pamoja ya viongozi wakuu wa tawala hizo za kijeshi iliyotangazwa kupitia kituo cha redio ya umma wamesema nchi hizo zitakutana kwenye mkutano wa kilele na mtawala wa kijeshi wa Niger Abdurahmani Tiani atawakaribisha Ibrahim Traore wa Burkina Faso na mtawala wa Mali Assimi Goita mjini Niamey kuanzia leo Ijumaa kabla mkutano huo wa kesho. Mkutano wa viongozi hao wenye ushirika wa kiuchumi na ulinzi utafanyika siku moja kabla mkutano wa kilele wa Jumuiya ya Kiuchumi ya Nchi za Kanda ya Afrika Magharibi, ECOWAS. Burkina Faso, Mali na Niger wanatarajiwa kuidhinisha rasimu ya mpango wa muungano wao. Geneva. Umoja wa Mataifa na washirika wake wamesema wahamiaji na wakimbizi zaidi kutoka barani Afrika wanaelekea maeneo ya kaskazini kuelekea bahari ya Mediterania na Ulaya wakipitia njia hatari katika eneo la jangwa la Sahara ambako magenge ya uhalifu yanaendesha matukio ya utumwa, kuwanyofoa viungo vya mwili, ubakaji pamoja na kuwateka nyara kwa kudai kigombozi na kuwafanyia matukio mengine ya unyanyasaji. Ripoti iliyochapishwa leo Ijumaa na mashirika ya Umoja wa Mataifa ya kushughulikia wakimbizi na wahamiaji imekadiria kwamba njia za ardhini zinazotumiwa na wakimbizi na wahamiaji barani Afrika kuelekea Ulaya ni hatari kama zilivyo njia za kupitia bahari ya Mediterania. Ripoti hiyo imesema vita vipya pamoja na ukosefu wa uthabiti katika mataifa kama Mali, Burkina Faso na Sudan yamechangia ongezeko la idadi ya wakimbizi wanaofanya safari kuelekea bahari ya Mediterania kuingia Ulaya. Washington. Kamanda wa Marekani nchini Niger amesema nchi hiyo itaondoa wanajeshi wake pamoja na vifaa vyao katika kambi ndogo mwishoni mwa wiki hii nchini Niger. Wanajeshi chini ya 500 waliobakia nchini humo wataondoka kwenye kambi muhimu ya urushaji droni mnamo mwezi Agosti katika taifa hilo la Afrika Magharibi kabla ya muda wa mwisho wa Septemba 15 uliowekwa katika makubaliano yaliyofikiwa na utawala wa kijeshi wa nchi hiyo. Kwa mujibu wa Meja Jenerali Kenneth Erkman, makundi ya wanajeshi 10 hadi 20 ikiwemo wale wanaohusika na operesheni maalum wameshapelekwa kwenye mataifa mengine katika kanda hiyo ya Afrika Magharibi. Kundi la wanajeshi wengi linatarajiwa kupelekwa katika nchi za bara la Ulaya alau kwa kipindi cha hivi sasa. Niger ilitangaza kuwafukuza wanajeshi wa Marekani nchini humo kufuatia mapinduzi ya kijeshi mwaka uliopita, na hatua hiyo imesababishia Marekani hali ngumu kutokana na kulazimika kuondoa wanajeshi wake katika kambi yake muhimu ya kurushia droni ambayo ilikuwa ikitumika kukabiliana na ugaidi katika eneo hilo la kanda ya Sahel. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari za Afrika kutoka DW Bonn.